GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Kwa jina naitwa Ibrahim Samson, mwakilishi wa Sauli Luxury Bus. Tumekuja kuwatembelea watoto wenye uhitaji katika kituo hichi cha Nuru Orphan Uyole. Tumekuja kuwaona, tumeleta kiasi, tumeleta kitu kidogo hapa, tumeleta mchele kama kilo 100, tumeleta sukari kama katoni 2, vitu vyenye thamani kama ya shilingi 520,000, na vile vile tumeleta na pesa kidogo ambao nyingine imechangwa na wadau kama shilingi 100,000 tumekabidhi. Tumeona pengine ni vizuri kufanya kwenye siku kama hii ya sikukuu kwamba tumeona turudishe shukrani kwa jamii inayotuzunguka kwamba kutoa ni moyo wala si utajiri. Hii ni kama shukrani. Unaweza mwingine anaweza kaenda kanisani, mwingine anaweza kwa watoto yatima, mwingine anaweza kaenda kuona wafungwa, sehemu mbalimbali unaweza ukaenda kutokana na mahitaji yako unavyoona wewe pako sawa.
Naitwa Waziri Daudi Mwakibinga, ni wakala wa Sauli wa Mbeya mjini hapa. Nafikiri kwenye mawazo ya mkurugenzi aliona hili jambo ni jema kwamba tukaja kuwaona watoto yatima kama shukurani kwa Mungu kwa ajili ya kutujalia kwamba kampuni yetu toka tulipoanza mpaka sasa hivi tumetimiza miaka miwili. Kwa akaona ni jema tukatoa hata kidogo hiki kwa watoto ambao wanaohitaji maalum ili kama shukurani mbele za Mwenyezi Mungu kwamba ametusimamia na kampuni yetu imeendelea kusonga mbele. Linatufundisha kwamba tuwe na mioyo ya huruma, kuhurumia wengine wasiojiweza.
Elika Solomoni ni msimamizi wa mabasi ya Sauli Luxury. Tunafanya hivyo ili hata hao watoto waliopo hapa wasijione wapweke. Pia kufanya hivi si kwamba Krismasi tu, mtu hata siku tukiwa na uhitaji, sio sikukuu, tuna uwezo wa kuja tukafanya hivyo. Kwa kuwa tumeshaanza, hatutoishia hapa, tutakuwa na zoezi endelevu. Endapo tutakuwa tunapata chance, tunaweza kufika. Ni maamuzi tu, ikifikia muda unasukumwa na roho ya huruma, unafikiria, unaona kabisa, unaamua kwa hawa watoto nao hawakupenda kukosa wazazi.
Kwa majina anaitwa Fabian Mbilinyi, mdau wa Sauli. Na issue nyingine inayosababisha hiyo labda ni kutokana na kutengana kwa familia, baba na mama. Inasababisha watoto wa mtaani kuongezeka. Sababu inasababisha kwa sababu unakuta anakosa malezi ya pande zote mbili. Kwa hiyo anabaki na mlezi mmoja. Unakuta mlezi mmoja anashindwa kutimiza majukumu ya familia, ndio mtoto anaingia mtaani sababu anakosa matunzo kamili ya wazazi wote wawili. Hapo chanzo inategemeana, wakati mwingine unakuta ni baba, wakati mwingine unakuta ni mama. Cha msingi ambacho kinatakiwa kifanyike, serikali inatakiwa itoe elimu kwa watu, ieleze kuhusu swala la uzazi wa mpango na mambo mengine.
Kwa majina naitwa Mary Himiri, ni manager katika kituo cha Nuru Orphan Center na mkuu wangu ni mkurugenzi anaitwa Jason Fiavango ambaye ameenda kwenye shughuli, ana shughuli mbalimbali kwa amepata uzuru. Lakini kituo chetu kilianzia nyumbani kwa huyo mkurugenzi, alikuwa analea watoto nyumbani. Kwa sasa tuna watoto 14 wasichana, 14 wavulana, jumla 28. Idadi yetu imekuwa ndogo kwa sababu hapa kituo chetu tunaruhusu adoption ya watoto. Kwa hiyo ndio maana watoto wanakuwa wachache. Kama tungekuwa turuhusu adoption ingekuwa watoto zaidi ya hao. Hata mwaka huu tumefanikiwa kwa watoto watatu wamekuwa adopted. Vile vile katika kituo chetu tunapata wageni mbalimbali. Kuna watu ambao wanakuja binafsi kuja kufanya sherehe mbalimbali kama birthday party, kuna wengine wanakuja kama familia, kuna wengine wanakuja wanafunzi wa chuo mbalimbali hapa Mbeya. Vile vile kuna makampuni binafsi yanakuja kama hivyo leo Sauli ilivyokuja kutembelea, vikundi mbalimbali. So mara nyingi vikundi mbalimbali wanakuja kwa sababu ya matukio maalum, lakini watu ambao wanakuja kama familia na mtu mmoja mmoja huwa wanakuja, hawachagui siku kama ni sherehe au nini, wanakuja mara kwa mara. Tofauti na kama makundi unakuta labda kuna sherehe au wanafunga wanavunja kikoba, something like that. Tuna mahitaji tunao mengi. Of course chakula watoto wanakula kila siku. Kwa Chakula tunahitaji kwa wingi kama hivyo, tunashukuru Mungu kama hapa Sauli ametuletea chakula ambacho kinaenda kutupisha hata miezi miwili na nusu kwa hapa kituoni. Tunahitaji vile chakula cha watoto kama hivyo maharage, mchele, dagaa, chumvi, mahitaji kama kawaida, dawa, mswaki na kila kitu. Vile vile tuna mahitaji mengine makubwa kama hivyo kutengeneza kisima, kwa sababu tuna shida ya maji huku mlimani. Tunataka tuvune maji ya mvua, lazima tukarabati kisima ambacho kilishaharibika. Vile vile tuna shida kipindi cha mvua, ikimvua zikauki. Unajua kama watoto yatima wana nguo chache. Kwa hiyo kama zisipokauka hizi kuvaa nguo nyingine na kupata nguo nyingine ni kazi. Kwa hiyo tungejengewa bati kwenye hizi kama ambazo zinaanikiwa nguo ingeweza kusaidia sisi hapa nguo ziweze kukauka katika wakati, watu wavae nguo ambazo zimekauka, maana pneumonia. Mimi ushauri wangu ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza kafikiri labda akienda kituo cha yatima anataka atakiwa bebe kitu kikubwa sana, lakini sisi tunahitaji vitu, hata kitu unashangaa mtu hatuna kitunguu hapa kituoni. Unaweza kuja hata na kitunguu, vitunguu sisi tukapokea, lakini sio mpaka ujikusanya bebe vitu vingi vikubwa. Vitu vichache sana unaweza kushangaa vikawa vimetusave sisi hapa, mboga za majani kwa ajili ya watoto, matunda, hata hivyo sabuni kama vilivyoleta hapa hivi, mafuta ya kupikia, hata kama nguo zako unatoa nguo zako zimewaruka, unaweza kuleta vile watoto. Usitegemee kwamba labda niweke vitu viwe vikubwa ndo nipeleke, hapana. Tunapeleka kitu chochote sisi hapa.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.